Jambo la kwanza kabisa, nashukuru kwa utambulisho alianza mama kwamba huyu ni baba yetu, baadaye akasema mtumishi wa Mungu ni baba yetu, na kwamba ametokea kwenye misingi ambayo nimefundisha. Nilikuwa naomba yale makofi ulipigia mimi, tutapiga makofi tena kumpigia nani? Kumpigia Yesu, kwa sababu mimi sikuzaliwa na hayo ambayo nilipiga nayo. Kwa hiyo tuinue mikono juu, inua mikono yako juu miwili, tumpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Hayatoshi bado, hayatoshi makofi. Kama ni mtu ambaye unaamini utasimama na kumpigia Yesu makofi. Kama unaamini, simama mpigie Yesu makofi. Tugeuze Yesu, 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 Yesu. Amen. Mungu abariki sana. Haleluya. Hiyo ndio jambo la kwanza, kumrudishia Mungu nini? Shukurani na utukufu, kwamba yale yote ambayo nimekuwa nayo na kuwapatia watu wengine kwa ajili ya baraka na kuendelea kwao katika maisha ya huduma, ni Bwana aliwezesha, pia kupitia watumishi mbalimbali na mambo mengine ambayo Bwana ameendelea kunifundisha. Mimi pia pamoja na ninaposema kusoma, mimi mpaka leo bado nasoma. Mpaka leo mimi bado nasoma. Kwa sababu bado sijahitimu. Bado nafanya nini? Kusoma, kwa sababu kuna shule ambayo tunasoma tunapata vyeti, lakini kuna maisha ya kila siku ambayo tunajifunza ambayo nayo ni shule na darasa endelevu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuendelee kujifunza, tusiishie pale kwenye vyeti vyetu ambavyo tunavyo, lakini tufahamu kwamba elimu ya Mungu ni pana sana na tunatakiwa kuendelea kuwa na moyo huu wa kujifunza, kwa sababu Mungu ana mambo mengi sana ya kufanya. Mimi neno langu kwanza namshukuru Mungu, jambo la pili kwa ajili ya kunipa nafasi, kwa sababu nilikuwa nawaza kama ningekuwa labda niko mbali mbali sana, labda tuchukue niko Kenya, upate taarifa alafu msiba wanazika kesho kutwa, alafu utakuweko. Hilo jambo pia likinihuzunisha sana. Hamu yangu na shauku yangu ilikuwa lazima niwepo na niweze kuwa sehemu ya familia, sehemu ya watumishi wa Mungu hawa ambao Mungu amewapa kazi na huduma, ili niwaambie machozi yenu mnapolia, tunalia pamoja. Biblia inasema furahini na wanaofurahi na lieni pamoja na wanaolia. Kwa hiyo nashukuru Mungu kunipa nafasi, ndio jambo la pili, na kunipa nafasi. Niliingia jana usiku hapa, nilipopata taarifa hizo kwa kweli nilisikitika sana. Nilisikitika sababu ni kijana wangu Mbarikiwa, hata ndoa yao nilifungisha mimi. Na mambo mengi ya maisha ambayo tumekuwa nayo katika ushirika, Mungu ameendelea kutubariki kwa njia mbalimbali katika huduma kupitia maisha yake na maisha yangu kule niliko. Kwa hiyo nilipata taarifa hiyo kuja kupitia, alinitumia mwenyewe ujumbe, baadaye nikamwambia mtumishi wa Bwana tuko pamoja. Mimi nitahakikisha nakuwa hapo ili tuweze kumsindikiza mtumishi wa Mungu wokovu, ili basi faraja zake Bwana ziwe nasi. Kwa hiyo mambo yangu makubwa ya kuzungumza leo, kwa sababu mambo mengi ya kuongea hapa. Unajua ana ujasiri anaoongea nao huu ujasiri ndio alikuwa nao mitume. Unajua mimi injili kwa malezi ambayo nimelelewa nayo. Mnisikie vizuri. Malezi ambayo mimi nimelelewa nayo si ya kitoto. Sio ya kitoto. Alafu kwa bahati mbaya sana mimi wokovu wa kisiku hizi na maisha ya sasa ya ulaini fulani huu, mimi simo. Mimi simo. Na nisingetaka kuwa kwa sababu nina mashaka makubwa kama Yesu akuja alikute kanisa, na mashaka makubwa sana. Kwa Sababu injili ile ambayo tulisikia na injili tulisikia sasa tofauti sana. Kwa hiyo mimi nauelewa ujasiri wake, anachokiongea kitu gani. Wakati mwingine sasa mimi mzazi naweza nikasoma anachoongea, mimi mzazi. Wale ambao mfahamu sana itawasumbua. Lakini mimi kama mzazi, mimi naelewa. Mimi naelewa ujasiri wake. Na hebu chukua kwa mfano sasa, tuwe na watumishi wale ambao wako tayari kwa lolote kwa sababu ya kutetea injili. Nchi inabadilika na watu wanabadilika. Mimi hebu niangalie muda kwa sababu sitaki kutumia muda kwa sababu umeshaenda. Mambo mengine asante sana. Nikisoma kwenye Biblia humu, hii Biblia ninayosoma mimi, sijui unavyosoma wewe, ninavyosoma mimi humu. Ukiletwa kwenye mzani kufika kwako mbinguni shughuli pevu. Shughuli pevu sana. Yaani jifikirie sana. Yaani maamuzi yako ya kuokoka, fikiria sana. Kwa sababu mbele yuko Yeremia, yuko Danieli. Mbele yako wako kina Musa, yuko Stefano, wako mitume 12. Ukimwacha huyo aliyekufa kifo cha kawaida, mzee Yohana mzee ndio aliyekufa peke yake kifo cha kawaida. Lakini wengine wote hawa ni shughuli ngumu sana. Na hao, sikiliza vizuri, wametangulia mbele kupokea taji, alafu na wewe wa kisasa, wa Kristo wa kisasa wewe, na wewe uko nyuma hapo kwenye mstari kungojea taji. Wewe ni shughuli ndefu sana hiyo. Utakapoambiwa fungua furushi lako tuangalie maisha yako ya kuokoka na Kristo, utajiondoa mwenyewe kwenye mstari. Mungu hatakuwa na kitu cha kuongea, hatakuwa na cha kuongea kwamba wewe ondoka, wewe fulani ondoka mstarini, wewe umo, utajiondoa mwenyewe. Kwa sababu kuna sifa zitakazoongelewa juu ya maisha ya watu. Kujikana kwao, kujituma kwao, kujikataa kwao na kuwa tayari kwa wote kimeongelewa pale. Alafu wewe ulikuwa unabeba bebo, unabeba bebo, yaani Mkristo kusema, mbona uji kanisani wewe? Wewe usitoka, mbona uji? Mimi sijawahi kuelewa malezi hayo. Sijawahi kuelewa malezi hayo. Nilipookoka nilijua umuhimu wa kuwa kanisani. Mimi kuwa kanisani mimi. Sio mtu mwingine aje kunifuatilia. Mimi sitaki kufuatiliwa. Sitaki kufuatiliwa hiyo. Mimi sikufuatiliwa. Sikufuatiliwa, nasema wazi sikufuatiliwa. Unajua sababu gani? Nilijua kilichokuwa kwenye maisha yangu. Na mimi nawaambia watu wa Mungu, yaani hapa nasema wazi tu. Yesu hatumjui vizuri. Hebu jiambie Yesu simjui vizuri. Alafu sasa kwa kusema hivyo, kwenye maombi yako ya kila siku mwambie Bwana, naomba nikujue vizuri. Unajua sasa ni kama tunapunguza ile tunapunguza sababu nimeona tu mtoto wake. Nimeona kijana wangu. Kwa hiyo napunguza kidogo. Yaani kwa maana mnaona jasiri ule. Sina mambo mengi ya kuongea, niseme hivi. Njia ya msalaba ni shughuli pevu sana. Ni shughuli pevu. Hebu mimi niseme hivi maneno machache. Mengine sitasoma kwa sababu nitakuwa na dokoa dokoa tu kwa sababu nafahamu. Maisha ya Ayubu. Maisha ya Ayubu. Hebu nikate hadithi kidogo ya maisha ya Ayubu. Nikiendelea mbele nikisahau mwambie mtumishi umesema maisha ya Ayubu.
Tutakukumbusha baba.
Huyu picha zake anazo nyingi huyu picha. Anazo nyingi za kupiga. Acha kwenye mtandao za kupiga.
Ndio.
Kwa nini miaka hii? Nani ameweka hii? Yuko.
Engineer.
Uliwaza nini mpaka ukaweka hii picha hii? Unajua hakuna kitu ambacho hakiko nyuma ya wazo lake. Unajua kila wazo tunasema huwa linaongozwa. Kila wazo huwa linaongozwa. Liwe baya au zuri, huwa lina nguvu fulani ambayo inaongoza nyuma.
Umeweka picha hii, uliweka picha hii ukiwa na maana gani? Yaani masomo yangu mimi yako hivi, lakini Ayubu utakuleta hapo. Naangalia muda, nitakwenda kwenye Ayubu. Kwa sababu Ayubu nataka tuzungumzie faraja. Nazungumzia nini? Faraja. Tutaenda kidogo kwenye faraja, baadaye kwenye utumishi wetu na mito yetu, ili ukajipambanua utakapotoka hapa. Kwamba wewe umo au haumo. Kwa nini weka picha hii? Tunataka tujue wazo lake. Uliipenda na kuonekana ndio nzuri kuliko zote. Ulianza sababu gani?
Hiyo picha niliweka kwa sababu katika picha ambazo nilikuwa nimepewa niziangalie, nikaona picha kidogo ndio ina muonekano mzuri na haileti huzuni kwa mtu atakuwa akiangalia.
Aya, barikiwa sana baba, jibu zuri. Ameweka picha mtoto anacheka. Sasa sio kwa kulia. Kilicho nyuma yake sio kitu kibaya. Ndio umefahamu sasa. Maana yake hapa ninyi mnalia, yeye anacheka tu. Hebu niambie, nikikujia wewe kama mimi nacheka, wewe unafanyaje? Utakasirika? Nikujie tu nacheka. Utafanyaje? Ndio maana ya picha hiyo. Kwamba ameondoka anacheka. Anacheka. Watoto wote wanaokulia kwenye familia za watu waliookoka wakapata malezi mazuri ya kuendelea vizuri, hawa wanapoondoka hawa, pamoja na kwamba Mungu ndio mhukumu wa haki, lakini sisi kama wazazi wabaki nyuma tunakuwa na matumaini makubwa sana, kwa sababu tunamjua. Ndio nikasema huyu anacheka, anacheka, anacheka. Mtakapomwaga kama amenuna, nayo ni picha ile sawa yupo. Mnachagua ipi? Hii ya huku ndani au hapa? Chagueni hapa. Na mkichagua hii, huzuni zote zinaondoka. Kitabu cha Ayubu sitakifungua hapa, niende kwa sababu ya muda wangu, niende haraka haraka. Mnafahamu maisha Ayubu, mnafahamu ushuhuda wake, mtu mwelekevu, mcha Mungu aliyekuwa kwa wakati wake. Kisha shetani akaja akazungumza ya kuzungumza, baadaye akatokea mapigo. Kwanza ikaanza mali zake, pili familia yake, mwisho na mwili wake. Na tunafahamu mwisho wake Ayubu. Tunafahamu waliokuja kumfariji Ayubu, kumtia moyo, na wengine katika kauli zao ambao kwa mule walikuwa wataabishaji. Na kulikuwa na maswali mengi ambayo watu wanauliza maswali. Mimi nasema hivi, mtumishi wa Mungu anapopatwa na jambo lolote, wewe usitafute haraka sana kumhukumu. Alafu hata ninyi msikae kujihukumu. Yaani msiwe na mawazo mengi, yapateni majibu kwenye neno la Mungu tu. Hii mifano haikuandikwa mifano usome hadithi, ni mifano mafundisho. Uelewe manake katika mazingira haya kwamba mtu anamcha Mungu kwa sababu ana mali? Hapana. Mtu anamcha Mungu kwa sababu ana familia kubwa? Hapana. Mtu anamcha mali kwa sababu mtu ana afya? Hapana. Ina maana ucha Mungu unapita chochote kile ambacho ungekuwa nacho katika maisha. Kwa sababu hiyo ndio hazina ambayo tunasema ina matokeo mema hata katika hali ya kuonekana umekwisha kabisa. Kama ninavyosema kwamba hebu katika changamoto zote ambazo unazo usiache wokovu, baki na Yesu. Kwa vitu vyote viondoke, ubaki na Yesu, kwa sababu huyu ndio mwanzo. Bila shaka anaweza kaufanya mwisho wako kuwa bora kuliko wa kwanza. Ndivyo ilivyotokea kwa mtumishi Ayubu. Mwisho wake mnaofahamu, mwisho wake unafahamu Ayubu ulikuwa baraka sana kuliko wa kwanza, ila hadithi nimeikata, lakini tunaangalia pito lake ilikuwa changamoto kubwa sana. Nikimchukua Mtume Paulo katika maisha yake ya utumishi na changamoto ambayo imetokea kama hii, ambayo nikasema tusimame tu katika ujasiri fulani wa kiutumishi. Kama Mtume Paulo angehubiri leo Injili na maisha aliyopitia, tungesema Mtume Paulo hana Mungu, hana Mungu, anahangaika. Kwa sababu Paulo, ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura 11, hebu tusome kidogo pale, tusome kidogo pale ili nisikuache gizani. Huyu ni Mtume Paulo katika maisha yake ya huduma.
Alafu wakati mwingine tusiwe na maswali mengi tunapopatwa na mambo fulani, kwa sababu haya mambo hayakuanza na sisi. Siku ya mwisho itakuwa ni siku ngumu sana, hasa kwa kizazi hiki ambacho kinapenda injili nyonge nyonge za udhaifu. Acha wewe, acha wewe. Kuna watu walikuwa hawana nyumba, wewe una chumba kimoja unalalamika. Una chumba hiki kimoja unalalamika. Alafu huna shukrani. Una kasturi kamoja unalalamika, huna shukrani. Huijui Biblia. Huijui Biblia, hujasoma vizuri. Biblia inasema kuna watu ambao walikuwa wakivaa ngozi za mbuzi na ngozi za kondoo, watu ambao ulimwengu haukuwa na haja nao. Makazi yao ni mashimo ya nchi, ni nyika na mapango. Biblia inawazungumza kuwa ni mashahidi wa imani. Wewe utasimama nao, wewe haumo. Yaani nasema hivi, Wakristo wa sasa na wokovu wa sasa kwa kipimo kama hiki haumo. Haumo, huwezi kuwa mumo, huwezi. Na wametangulia mbele wale kwa thawabu zao na tuzo, wametangulia mbele. Wako mbele kwa tuzo. Kuna watu Biblia inasema kwa imani zao walikatwa kwa misumeno, waliuawa kwa upanga. Hawa watu ambao yaani ulimwengu hata haukuwahitaji, haukuwa na yaani watu ambao ulimwengu uliwakataa, wametajwa kuwa mashahidi wa nini? Wa imani. Alafu tena wewe na wewe wa sasa, na wewe umeweka kamzigo kako hivi, unaenda kwenye foleni. Sasa shughuli pevu. Shughuli pevu. Shughuli pevu sana. Mimi kama mzazi naweza nikamuelewa. Mungu atusaidie kuelewa. Wakorintho wa pili sura 11. Na msoma Mtume Paulo. Anasema hivi, wao 20 ngapi? 22. Wao ni wahudumu, wao ni Waebrania na mimi pia. Wao ni Waisraeli na mimi pia. Wao ni wazao wa Ibrahimu na mimi pia. Wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu. Yaani nena kama sina akili nzuri. Sasa sikiliza maisha yake na mapito yake. Alafu angalie utume ule aliokuwa nao jamaa. Jamaa acha ule Paulo, Paulo bwana wewe acha. Hata maneno yako mbarikiwa. Wewe au unasema kwamba unaondoka. Wewe acha nayo hayo. Ya kuondoka acha nayo. Acha nayo. Wewe simama na ukweli mmoja tu. Kuvipiga vita vizuri. Kumaliza mwendo na kulinda imani basi. Mbingu ndio inaongea. Mbingu kuondoka huwa inaongea mbingu. Ndio maana Paulo akasema hivi, wakati wa kuondoka kwangu umefika. Nimeipata kutoka wapi? Kutoka juu mbinguni. Nimetoka hiyo kuondoka kwangu tayari kumefika. Ndio akatoa maneno mangapi? Matatu. Nimepiga vita, imani nimeilinda na mwendo. Mimi nasema hivi ndugu zangu, vifo vya baba zetu ni vingapi? Viwili tu, viwili tu. Na hivi vishike sana kijana, vishike. Kufa katika uzee mwema, umeshiba siku. Umeshiba siku. Unajua baba akiongea humsikize sana. Yeye mnafahamu baba anapoongea mnamsikiza sana. Unaondoka duniani kulingana na kitabu cha Ayubu anasema utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano, kama mganda wa ngano. Kwa ni vifo vile ambavyo tunasema wanangu, mbingu imeita kijana wangu wa kwanza 1 2 3 5, kijana wa pili 1 2 3 5. Kwenye huduma wewe utafanya hiki, kwenye huduma wewe utafanya hiki, kwenye huduma utafanya hiki. Wanaelewa. Unapanda kitandani, unavuta shuka pap. Wakija umeshaondoka. Mbarikiwe. Hii kwamba utauawa watakuwa watu. Mimi sio kwenye Biblia. Kwa sababu Yote awezaye kuniondolea uhai hakuna. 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 Nasema hakuna. Biblia inasema hakuna. Alisema Yesu hivyo. Hakuna. Hakuna. Ninaagizwa kutoka wapi? Juu. Kutoa uhai. Ndio maana kwa sababu sisi ni kondoo wa kuchinjwa. Lakini kondoo wa kuchinjwa Mungu. Mungu mwenyewe ndiye amua kuchinja, sio mtu. Wao sio mtu. Ninyi hamumjui Paulo vizuri. Sema Yesu, simjui Paulo vizuri. Naomba pia Paulo nimjue. Alipokuwa anakufuata akasema maagizo haya, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Sasa kumfuata Kristo sio kumfuata nyuma hivi. Kumfuata kwenye aina ya maisha yake. Aina ya maisha yake. Sio nyayo za miguu, ni aina ya maisha yake.
Asante babu, asante, asante.
Tukienda makaburini kule, mimi nakwenda kumstiri. Sitaongea mengi. Mkiona mengi? Mengi ni haya sasa.
Tuendelee babu, tuendelee.
Kule tukifika pale, mimi nafahamu. Tukifika pale shughuli ya pale ni ndogo sana, dakika chache sana. Dakika chache sana. Mnivumilie tu kidogo. Hakuna dakika moja. Sikiliza.
Ongea madini, madini, madini.
Anasema hivi, wao ni wahudumu wa Kristo na ile kiwazimu, mimi ni zaidi. Kwa namna gani? Katika taabu kuzidi. Katika taabu kuzidi sana. Sio raha. Wewe mkasome hapo tutajua mnaitwa aina gani ya maisha. Watu hawajui. Wewe ni kiumbe cha kiroho bwana. Kama hautaweza kushinda maisha kwenye mfumo wa mwili, wewe ni mnyonge sana. Ni mnyonge sana. Huu mfumo wa maisha katika mwili huu lazima tuushinde. Tuwe na nguvu zingine ambazo si za kawaida. Haya, tuendelee pale. Anasema hivi, katika vifungo kuzidi sana. Maana yake ni vingi. Katika mapigo kupita kiasi. Katika mauti mara nyingi. Mauti gani mara nyingi? Mauti gani? Mtu anakufa mara nyingi, mtu anakufa mara moja. Lakini maana yake dhoruba zilizompata, zile ambazo kwenye ufahamu wa kawaida ambao kama mtu hana Mungu amekwisha kufa. Amekwisha kufa. Na kama anakuwa hai, maana yake tayari kuna kitu kimeingia ndani. Wewe unasema tu, oh, Bwana asifiwe, sio mimi naishi bali ni Kristo. Wewe unafahamu mapito ya lugha hiyo? Unafahamu mapito ya lugha? Unafahamu mapito ya lugha hiyo? Yaani mtu mpaka aongee hayo, unafahamu lugha yake? Anasema najua kushiba, nimefundishwa kushiba na kuona njaa. Wewe unajua hiyo? Kama hujui, wewe neno lile naweza mambo yote kwake ndiye nguvu, sio la kwako. Yaani maandiko usiyadokoe tu yakawa mazuri kwako, lakini hujui pito lake.
Asante babu, asante.
Sikiliza. Sikiliza hapa. Katika mapigo, katika mapigo kuzidi kiasi, katika mauti mara nyingi, Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mara 3 nalipigwa kwa bakora. Mara 1 nalipigwa kwa mawe. Mara 3 nalivunjikiwa jahazi. Kucha, kuchwa, kucha. Nimepata kukaa kilindini. Katika usafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za nchini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari za wewe unakwambia hivi, bado unyoronyoro hapa, bado unyoronyoro hapa, bado ulaini hapa.
Unyanya unyanya upo.
Unajua, ngoja nikwambie. Injili. Hebu mshike yeye kwa mkono. Mwambie Injili hatujahubiri bado. Na ile Injili ya kweli hujaishikia. Tunajaribu kuhubiri hubiri, lakini hatuhubiri ile Injili ya kweli.
Njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi kwa uchi. Baada ya mambo ya nje yako ya kila siku ndio maandalizi ya makanisa yote. Bwana, hawa ndio mitume, mimi nawajua mitume. Mimi nawajua mitume hao. Mimi nawajua mitume hao. Yaani kama nataka kuitwa mtume, maana yake mimi nafahamu mfano wa maisha ya watu hao. Na Bwana, acha kabisa bwana. Acha kabisa. Unajua Mungu anataka kuleta kwenye uzima wake, kwenye uzima wake, kwenye namna ile ambayo unataka ishi, kwenye mazingira ambayo tunasema si ya kawaida. Changamoto zake kali sana. Kali sana. Kali sana. Kwa hiyo niliposikia habari ya gari kule kuna gari sikufadhaika sana. Mimi nikalinganisha tu kuvunjikiwa jahazi. Unasafiri ukavunjikiwa jahazi. Kwa sababu ulikuwa wewe unafanya biashara kule. Unaenda kuhubiri Injili. Ukapata ukupatwa. Lakini bwana alikuhifadhi. Maana yake nini? Unajua maana yake? Ngoja nikupe andiko moja kali sana, hautaelewa. Mimi nitaelewa Injili bado. Bado. Haya, chukua watu ambao hawajaokoka kabisa. Yaani nyinyi ndio mko mbali kweli. Yaani wewe hujaokoka, yaani uko mbali kabisa, mbali. Kwa sababu sasa hivi haya naongea tunashughulika na waliookoka tayari. Kwa Bwana waliokoka, lakini hapa upaangalie vizuri. Hapa bado hujapangalia vizuri maisha. Sasa wale waliokoka wako mbali kabisa, mbali sana, mbali sana. Mbali sana. Mbali sana. Mbali sana. Wewe unafahamu kushiba na kuona njaa? Wewe kufundishwa kushiba na kuona njaa. Wewe ukiwa na njaa, huwa unacheka. Ukiwa na njaa unacheka.
Kunja uso.
Na uliza ukiwa na hali fulani ambayo ni mbaya, huwa unacheka. Lakini unabii wa Ayubu 5 unasema utaicheka njaa na utacheka maangamizo. Yaani pale watu wana njaa kali, wewe unacheka nini? Naicheka njaa. Hawatakuelewa.
Babu, babu, asante.
Yaani nasema hivi, kama wewe furaha yako ni chakula, furaha yako ni kuwa na hela, furaha yako ni cheo, furaha yako madaraka, una matatizo makubwa kiroho. Mshauri yako mkono mwambie una matatizo makubwa kiroho.
Asante babu, asante.
Hilo nalo ni fundisho lingine, sitakwenda huko. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa ngapi? Mstari ule wa 8. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatuachwi. Twatupwa chini, wala hatuangamizwi. Anasema twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Hii misukosuko maana yake nini? Kuna misukosuko miwili fulani ndani kusomea kidogo haraka haraka. Tunakwenda muda. Haraka haraka tutafika kule. Hebu angalia Matendo 20, Matendo 20:27. Safari ya kitume ya Mtume Paulo. Matendo 20, safari ya kitume ya Mtume Paulo. 27:20 anasema hivi. 27:20. Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka. Hilo andiko la kwanza. Angalia Wakorintho wa pili sura, Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa tuanzie 8. Maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Na sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusitumie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu afufuaye wafu aliyetuokoa. Sikia, ukisoma Biblia, ngoja nikwambie, ukisoma Biblia usisome haraka haraka. Usome Biblia kuimaliza. Na kila ukisoma Biblia unapiga magoti kuomba, ili unayosoma yasiwe hadithi, ya mafunzo ya kusaidia wewe kuimarika kiroho. Ndio maana mimi naangalia koma, naziangalia alama mshangao, naangalia na nukta, naziangalia na ile lugha ni ya wakati gani, wa sasa, uliopita au ujao. Hapa nazungumzia lugha aliyekuokoa wakati uliopita, aliyetuokoa katika mauti kuu namna ile, tena ata sasa tuokoa. Anasema ambaye tunamtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Maana yake aituokoa, anatuokoa na atazidi kuokoa. Kwa wokovu upo siku zote. Lakini dhiki hii na tufani hii, kama uone jua na uone mwezi, uone jua uone nyota, Wewe uko wapi? Kwa sababu usiku ziko nyota, mchana liko jua. Huoni jua, huoni mwezi. Uko wapi? Jamani, maisha ya kiroho achana, acha story, maisha ya kiroho, acha story. Huo ujuzi tufahamu. Nikasema tumwombe Mungu tujue wokovu wake. Kisha akahitimisha maneno haya. Kwa nini tunapata changamoto hizi zote? Kwa nini kuna hatari, mauti, dhoruba, haya ambayo naongea, unayoongea haya? Haya yana tafsiri. Nimesema hivi jamani. Unajua chochote kinachokupata kwenye maisha haya kina tafsiri kwenye Biblia. Yaani lazima kuweko mstari. Lazima uweko mstari kwenye Biblia unaokutia nguvu mahali unapopita. Ndio maana Mungu anaitwa Mungu wa faraja, atufarijie katika dhiki zetu zote. Ina maana kwamba kama kuna dhiki pia kuna faraja. Na Biblia inasema wazi dhiki ina kazi. Ndio maana Paulo alibainisha akasema hivi, hizi dhiki hizi nyepesi kabisa hizi. Hizi nyepesi kabisa, dhiki hizi nyepesi. Kwenye mateso akasema si kitu kabisa. Lugha mtu ndugu yangu ni lugha pevu sana hiyo. Lugha pevu sana hiyo. Lugha pevu. Nikasema mbarikiwa. Wewe achana hiyo. Hiyo si utauawa, si utafanya nini? Wewe acha kabisa hiyo. Wewe elekea kuishi na kumtumikia Mungu. Elekea kuishi na kumtumikia Mungu. Wewe jitamkie uhai, jitamkie uzima. Sababu ndio fungu lako. Mungu ametoka na uzima wake. Bahati mbaya sana sasa ujuzi wake hatuna. Tuna imani, tuna uzima milele wa Mungu wa imani. Wengine nafikiri uko mbinguni. Wengine duniani hapa wana imani. Mitume hawakuwa na uzima wa imani. Mimi sifundishaji uzima wa imani. Nafundisha uzima unaoonekana, unaosikika na kupapasika. Hii Injili bwana, Injili, Biblia ni mgodi. Yaani ni shimo lenye hazina za ajabu sana ndani.
Asante babu, asante.
Uzima wa Mungu, uzima wa Mungu sio imani. Uzima wa Mungu unaonekana, unasikika na unaisika. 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 Yaani kama vile nikikugusa hapa, nikikugusa unafahamu nimekugusa, si ndio? Ndio maana yake uzima wa Mungu jinsi ulivyo. Ndio kina Paulo hao walikuwa hivyo, kina Paulo hao. Ndio maana akasemaje? Akatambua kwamba changamoto yote inayompata ina tafsiri hii. Sikia tafsiri yake.
Asante babu, asante.
Nakwenda kumaliza. Unajua alikuwa mbarikiwa. Mtumishi wa Bwana alisema dakika chache. Si atuishie maneno. Huwa tunakuwa na ile kiasi. Tunakata tu mazungumzo kiasi basi. Anasema hivi, ile Wakorintho wa pili sura 4 naye tumesoma pale tunasikika, bali hatusongwi, tuna mashaka, bali tuangamizi, twaudhiwa bali tuachi, twatupwa chini bali tuangamizwi. Siku zote, sio siku moja, siku zote. Sikia ujuzi huu, ujuzi wa kiungu, ujuzi wa Kristo. Sikia. Kuna Kristo kumwamini jambo moja na kumjua kitu kingine. Kumwamini Yesu jambo moja na kumjua kitu kingine. Ndio nikasema hii tumuombe sana Yesu tumjue. Ulimwamini ndio hatua ya kwanza. Lakini katika vina vya elimu ya Kristo inahusu ujuzi kwake. Ujuzi ambao wenzetu wako nao huko kwenye Biblia huko sisi hatuna. Ukimuuliza mtu sasa hivi niambie Yesu ana harufu gani, hawezi kuambia. Ana harufu gani, hawezi kuambia. Ana muonekano gani, utanipa maandiko. Ana ladha gani, hawezi kuniambia. Mnaimba onjeni muone Bwana yu mwema. Wewe umeshamuona Bwana wewe? Unasema nimemuona kiimani, alikwambia nini kiimani? Ndio andiko linasema nini? Rose Muhando aliimba kuhusu Yesu mtamu. Utamu wa Yesu, utamu wa Yesu. Wewe sio utamu wa imani. Ni utamu halisi. Sasa haya yote haya yana Bwana, yana Mwokozi huyu unayemwamini huyu kwenye elimu hii, kwenye ufunuo huu, na mitume wameongea na kuna maandiko humu, kuna mistari, sio Agano la Kale, Agano Jipya. Sasa ile misukosuko tafsiri yake nini? Umevunjikiwa gari, imetokea hiki na kingine na kingine. Tafsiri yake kuna kitu gani kiko pale? Nini kinafanyika pale? Paulo aligundua hiyo kitu. Akakuandikia.
Tunataka tusikie.
Akakwambia anasemaje? Akaangalia, sikia. Anasema hivi. Siku zote, sio siku moja, siku zote, sio siku moja. Anasema twatolewa tufe. Siku zote, Ili weje? Ili weje? Ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika nini? Sasa mimi nasema waacha story, na uzima wa Yesu, na Yesu moyoni, na uzima wa Yesu moyoni, na uzima wa Mungu wa imani. Story hizo acha hizo wewe. Wasikilize wajuzi hao. Sikiliza wajuzi hao na elimu zao. Wanazungumza kati ya yeye kama yeye Paulo na badiliko alilopaswa kuwa nalo. Mchakato wake ni kama vile huwezi kupata mchele bila kutia kwenye mashine inayotoa pumba kisha ukapata mchele. Na kama mchele ungeongea, kama ungekuwa na mdomo, ungesema msiniingize hapo. Unamwambia usipoingia pale hatuwezi kukupika. Usipoingia pale hatuwezi kukupika. Tutakupikaje? Tutakulaje? Tutakuingiza tu ama kwa kinu ama kwa mashine inakucharanga mpaka utokee. Ndio hapo anasema tuokolewe tufe ili uzima wa Yesu nao udhihirike juu ya nini? Ndio nikasema uzima wa Mungu ni chanjo, ni divine, ni divine injection inayoingiza immune ingine kabisa inayokufanya mortality, kuharibikiwa. Kuna mezo ya mortality ambayo ni mnaongea nini injili? Mnaongea Yesu, Yesu, Yesu hadithi wa makaratasi. Mchomoe humu. Mchomoe humu aje kwenye uhalisia. Ushuhuda wako kutoka mwingine kabisa. Mimi niseme hivi watu wa Mungu. Sisi walimu tuna mambo mengi. Hapa natamani niombe mambo mengi. Ili mwisho wa siku jue uko mbali sana na Bwana kuita kwenye ukweli wake, kutembea juu ya maji, maana yake juu ya kanuni ya mifumo ya maisha haya. Kama tuwezi kwenda kwenye level iliyo juu ya mifumo ya maisha haya, aisee bado tuko ulimwenguni. Na kila chochote kinachotokea tunaishia na kushindwa. Lakini nashukuru Mungu hajatuacha. Ndio maana kuna mwalimu. Mbarikiwa. Mimi niseme hivi, anacheka, huzuni zote ziondoke. Mimi nafahamu maumivu ya kwenye mwili kwa maana umepigwa, na maumivu ya nafsi ndio kama haya. Hapa tuumii kwenye mwili, tunaumia nafsi. Anaweza kuondoa maumivu ni Mungu pekee yake. Na amenenwa ni Mungu aliyefariji. Kwa hiyo vyovyote iwavyo, hebu tu tuipokee faraja gani ya Mungu, ya kwamba Mungu wa mbinguni ametufariji. Tuendelee kusonga mbele katika imani na mafundisho haya. Nimesema na mambo mengi, lakini nasema mtumishi wa Mungu, hebu niseme hivi, Mungu ana mambo mengi sana. Na mimi niseme hivi, mtumishi wa Bwana, mimi kama ningekuwa mbali siku hapa ningesikitika sana, kwa sababu uzazi una maana kubwa sana. Umesikia bwana mwanangu, tunaweza kuwa tu kuna moja mbili tano hizi zisumbue hizi. Unajua kwa sababu gani? Unajua mbinguni na mimi sitaki kabisa hizo kusumbua, sitaki hizo.
Babu, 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 babu.
Unaweza kushangaa mbinguni ndio Mungu anasema sasa nyinyi mko mwelewane, wewe kanisa gani? Wewe fulani. Mko mnagombana, hebu kaeni pamoja hapa. Kule mbinguni. Mtafanyaje?
Tutakimbiana.
Au dhehebu hampatani? Au mtu na mtu hampatani, mtafanyaje? Kwa mimi nasema tu wewe Bwana kutie nguvu. Moyo wangu uko na wewe. Mimi sitaki kuombea. Sitaki kuombea.
Asante babu, asante.
Inaweza kafika mahali mambo kadha wa kadha na hiyo. Lakini ujue kile ambacho unakiongea. Ujasiri wako unaongea. Mimi sijabadilika.
Kwa kweli.
Sijabadilika. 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 Na kwa sababu ni mzazi najua tu tuweza kukutana tukaongea.
Asante babu.
Tukaongea tu mwanangu 1 2 3 4 5. Hizi kusaidie. Mimi kama mzazi naweza kusaidia hizi. Kwa sababu unapokuwa kwenye hatari yote ile, maana yake mimi pia sitaki. Hatari yote kwa kusudi Yesu mzuri. Ndio maana nasema usiwe na woga, kuna elimu fulani ambayo Mungu anataka kukupatia tu maisha yako. Ile ambayo inakufanya tu usidhani tu kwamba unaweza kafa tu, hapana. Hapana. Hata Paulo alimuinda sana, walimuinda sana Paulo. Mimi nafikiri hilo sana kuuawa ni Yesu ndio kwanza. Alafu Paulo.
Lakini Paulo akasemaje? Akamwambia Agripa, kwa msaada ambao nimepata kutoka Mungu niko hai mpaka leo. Katika ila zote za Wayahudi na njama zao na mipango yote iliyofanyika, lakini mpaka leo niko hai. Kwa msaada kutoka wapi? Kwa Mungu. Kwa hiyo nafikiri tu kama kuna unaamini msaada wa Mungu kwamba ni kitu cha ajabu cha kipekee sana, bila shaka mimi nafikiri Mungu atusaidia. Sasa hivi naandika kitabu kinaitwa Ubatizo Kamili wa Mtakatifu. Hicho kitabu cha kusikia hicho kitu wewe. Je, kusikia. Yaani kanisa sio najisifia.
Kije kije babu, kije hicho.
Namsifia yule ambaye aliamua kutubatiza na Roho wake. Alafu nini kinatokea kwenye maisha yako baada ya kubatizwa? Nyinyi mnaokimbilia aya 4 ninyi mna wakati mgumu sana. Yaani nyinyi mnaamini Roho Mtakatifu ni aya 4 kwa lugha peke yake. Mna wakati mgumu sana. Simeruka aya pili, upepo. Mnaona upepo ni nini ule? Ndimi za moto mnazifahamu? Hamzijui. Mmekimbilia aya 4 kwenda kwa lugha. Mmeridhika sana. Mmeridhika sana pale. Yaani Roho Mtakatifu, yaani Roho Mtakatifu yote ni kwenda kwa lugha. Wewe acha hiyo bwana. Roho Mtakatifu ni Mungu bwana. Acha hiyo. Usibaki hapo kwenda kwa lugha. Roho Mtakatifu ana mambo mengi. Sasa haya mengine tutaendelea kuongea. Hiyo tunasema. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi wa Bwana. Hebu niseme hivi kwa maombi machache ya faraja kwa neno hili akisindikiza. Lakini fahamu Bwana ametupa mambo mengi ya kuongea na kanisa la watu wa Mungu. Na Bwana akitupa neema pengine kesho hapa kama utakuja. Mimi naomba uje kesho, tunajua hii mbegu hii ni mbegu ya asili ya maisha haya au ni mbegu kutoka juu. Na kama Mungu amenizaa mimi kuwa mbegu kutoka juu, Kristo ni mbegu kutoka juu. Nikazaliwa na mbegu hiyo na mbegu hiyo kutoka juu. Usitegemee kwamba matokeo yatakuwa ni yale yale. Lazima kutakuwa na aina ya mbegu ile ambayo imepandwa. Na mimi nasema njoo kesho. Njoo kesho tujae kama tumejaa hivi. Tukae kama tukiwa hivi. Alafu nitaanza kupanga mambo fulani sasa, mambo fulani ambayo namuomba Mungu siku nianzie na lipi. Alafu nikumaliza kabisa. Nikishamaliza urudi tena kwa Bwana Yesu, nilikuwa sijaokoka, sasa natubu sana. Sasa naokoka. Sasa nafanya nini? Naokoka. Nisamehe sana, nilifikiri nimeokoka, kumbe nilikuwa najaribu. Inua mikono juu, mshukuru Bwana. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii na kipindi ambacho umetupa. Asante kwa ujumbe wa Injili. Asante kwa neno hili. Asante kwa kile ambacho ameongea mtumishi wako ambacho pengine wazazi wanaweza kusimuelewe, lakini mimi mtu wako nafahamu ulichoongea. Walipokuja ndugu zake Yesu wakati fulani kuja wakimtafuta, wakakuta mlango watu wamejaa. Wakatuma ujumbe wakasema, Bwana, kaka zako ndugu zako wakutafuta. Yesu akauliza, ndugu zangu ni nani? Mama yangu ni nani? Ni wale wanaosikia neno la Mungu. Hawa ni ndugu zangu na mama yangu. Mimi naomba wazazi waelewe, sisi tumeitwa kuhubiri Injili. Na watu waelewe hivyo na wajue ndio uhai na maisha ambayo yamewekezwa kwenye kusudi la Mungu, ambalo kwa hilo tuliumbwa, tumeokolewa na tunaishi. Naomba faraja kwa wazazi, baba na mama, kwa ajili ya upendo wetu wokovu, ndugu na marafiki na kanisa lote kwa ujumla. Bwana kaendelee kutupa faraja kubwa sana, kama ilivyo picha anavyocheka, nasi Baba katuondolee huzuni yote ndani ya moyo wetu, tuingie na bubujiko la kutabasamu kwa Kristo Yesu Masihi. Kama unaamini sema asante Yesu. Mungu awabariki.